Ezemo. Hiyo ni ishara ya Ezemo kwa karibu ama. Na sasa nikiokota nirudi, lakini mi ni msichana wa Ezemo, lazima niirudishe jinsi alivyoiweka. Hii ni mizimu. Na kwani mizimu wamekasirika ama kuna kijambo ingine? Na Ezemo kuniita hapa, sikuwa natarajia kuitwa, lakini kuniambia Mama Shifuna harakisha ukuje, kuna nini? Na mimi mwenyewe nilifaa niwe saa hii niko baharini. Leo ni siku yetu ya mwisho, sherehe ya kuweka ule mtoto jini Makata, na tayari.
We Mama Sifuna, nimekuja na jambo moja. Yuko wapi mtoto wetu ambaye ni Magdalena? Nimekuja na ubaya, nataka kujua mlikompeleka.
Wewe ni nani umekuja kuulizia Magdalena? Kwa maana maagents wa boma ya kina Magdalena wote na wajua.
Unataka kunijua?
Nataka kukujua.
Nimetumwa kutoka kwa mababu wake,
Na sasa umekuja na hasira na hii neema ya Ezemo, na ni mzee wa mababu mwenye tunapea heshima. Kuja polepole tuweze kuelewana, kwa maana hata sisi tunajiulizana tutaweza kufanyaje Magdalena aweze kurudi. Wewe unakuja na hasira. Okay, niambie umetumwa na wazee wa mababu aje?
wanataka kujua kiini na maana kuhusu Magdalena na msimamo wake.
Mama, kuja polepole. Kuja polepole. Hata mimi natumikia mizimu na we ni mgeni kwa macho yangu, na inaweza enda kuwa kuna mwenye niliambiwangwa kuna agent wa hiyo boma atolewangi nje, anatolewa wakati kuna jambo la dharura, na ndio maana naona nafikiria umetolewa ni wewe. Samahani, hata mimi tulia mama, tulia.
Ndiyo, ni mimi hapa.
Tukipiga kelele hatutapata solution. Wacha tupee hii maya ya babu heshima. Tulia. Hiyo ndio kitu inatusumbua, na ndio bado tunang'ang'ana sana, tuko kwa harakati ya kung'ang'ana ili tuweze kupata Magdalene. Hata mimi si ati nafurahia Magdalene kuchukuliwa, unanielewa? Tumesikilizana?
Hakuna kusikilizana. Mlimpeleka wapi?
Sasa ukipiga kelele, okay, unaweza enda kumtafuta nikisema umtafute.
Ukweli ndio tunataka tujue. Nimekuja hapa, nimetumwa na mababu niweze kurudi na yeye.
Sasa utarudi na yeye, na nimekuambia hiyo ndio maana hata ule mtoto tulichukua tukaweka jini, anafaa anamalizika leo, aanze kufanya kazi ya kufuatilia mali mwenye aliokoa Magdalene yuko. Mi najua makosa ishafanyika na ninaomba msamaha sana kwa mzee wa mababu wa boma yenyu, lakini tunapambana na Ezemo. Akifika tutajua huyo mtoto mwenye anawekwa jini akishakuwa tayari, tutajua jinsi tutaenda kutafuta Magdalene mali yako.
Ezem
Kuja na vita, umekuja ukiwa
Hey, eti wauliza ya kwamba SM ni mtu aina gani huyo? Je, uko na adabu?
songa hapo,
Abamkabenyu bambolera na upa muhana yoyote na ambaye nataka chochote na ambacho nakitaka kutoka katika babu yenyu, katika hema ya mababu yenyu, niko na haki kuichukua.
anasema shonya la tawe, shonya la tawe. Uwezi, uwezi.
Nakupa onyo,
songa hapa, unasonga hapa, karibia.
chungana na mimi, kwa kuwa umechagua siku mbaya mno ya kuleta vita katika hema yangu. Umechagua siku mbaya mno. Ni heri ungetafuta siku nyingine, kwa kuwa sio kila siku itakuwa ni Jumapili. Nyinyi wachawi wadogo wadogo, mkiona nimetulia, mwafikiri ya kwamba nimesahau ahadi na ambayo niliweka na babu zenyu.
Mnadiriki kuja katika hema yangu kuichokora akili yangu mahali na ambapo iliko. Mnafikiri ya kwamba sijui chochote ambacho kinaendelea? Mimi najua mahali ambapo Magdalene yuko, na kama mko na haraka mnaweza nenda mkamchukue nyinyi wenyewe.
Sasa unaona ile shida umeleta, kuingia kwa hemaya ya Ezemo na kelele, na hiyo ndio jambo Ezemo anashughulikia sasa hivi. Tunajua hemaya yenyu inatatarika na inateseka kwa ajili ya Magdalene, lakini umekuja mahali hapa ukiwa na uchungu. Hata sisi tuna uchungu.
Hata mimi lazima nasikie uchungu, na kama mna jambo lolote mumalizie kwangu kuliko kuangamiza Magdalena pale popote alipo.
Nani akakwambia sisi tuna mpango kumwangamiza Magdalene? Nani akakwambia? Kwanza Magdalene alitusaliti kwa kwenda na Mama Shifuna, la kwa kumtoka Mama Shifuna na kwenda kwake dada Sara.
Sasa kutakuwaje?
Alivunja ahadi, alivunja ahadi.
Ahadi gani? Kutokana kwa jambo gani?
Sasa nisikilize we mwanamke, wewe umekuja juzi, miaka ya 1200 zilizopita, mimi pamoja na mababu zako tuliweka ahadi. Mababu kabenyu Volanganga waliongea na bibi, tukaelewana, na chochote na ambacho nilikuwa nikikihitaji kutoka katika ukoo yenu, mimi niko na huru ya kuichukua, ila sikujua ya kwamba siku kama hii ingetokea. Mtoto Magdalene kutoka katika hema yenu kutusaliti namna hii.
Ndio, sijakataa aliwasaliti, lakini mi jambo langu limetimia hapa.
Lakini nini? Lakini nini? Hamna cha lakini, hamna. Lakini kumbuka, maji yakimwagika hayawezi kuzoleka.
Ni lazima tutafute mbinu ya kufikia huyo msichana Magdalene, na ukikuja na vita, Ezemo ataachana na yeye. Tulia, usikilize yale Ezemo anakuambia.
Nanyi mnajua kilicho mbali akikaribii kukuja mbali, ila tunataka kujua ukweli na msimamo.
Mzee wa mababu, naomba ukamwongelesha huyu msichana, kwa maana amekuja na hasira ya kutoka kwa boma ya kina Magdalene.
Mama Shifuna, nina swali.
Naam,
Je, kufura na kubweka kwa chura inaweza ikamzuia ng'ombe kunywa maji?
haiwezi.
Ng'ombe yule atakunywa maji, ataikojolea mpaka atatia kinyesi katika maji hiyo, na hakuna mahali ambapo chura itampeleka. Kweli si kweli?
Ni kweli,
Nisikilize na nisikilize kwa makini sana. Magdalene yuko hospitalini,
Ha?
ndio sasa hivi yuko hospitalini anapigania maisha yake.
Ni nini kilichompata? Mlimfanyia nini?
Alitusaliti na akamwendea Mama Shifuna
Ha?
kinyume, alimwendea Mama Shifuna kinyume. Kweli si kweli, Mama Shifuna?
ni kweli.
Si alikuendea kinyume,
Aliniendea kinyuma, akaenda kutafuta usaidizi kwa bacha langu anaitwa Dada Sara.
akaenda kujipendekeza kwake dada Sara.
Na
Anasahau ya kwamba ahadi na ambayo tuliweka na mababu zake haiwezi ikavunjika.
Niko na mamlaka ya kuangamiza kila kitu hapa.
mzee wa mababu,
Kila kitu na kiharibu, japokuwa
we mama, tulia, tulia, kwa maana hata kama Magdalene yako hospitalini, Tuko na uwezo wa kumpata, kwa maana dada Sara ana hela, ana chochote cha kutibu huyo msichana. Waja kukuja hapa na hasira kutoka kwa kina boma ya Magdalene.
Unadirikije kuivunja hema yangu? Nyinyi watoto wa juzi mnajiona kana kwamba mko na nguvu.
Umekuja sana.
Niache!
Wewe nitakuangamiza,
Niache!
nitakuangamiza.
Hauna mamlaka. Umetumwa na mababu.
Mama Shifuna, itakuwaje binti huyu mpumbavu anakuja kuiharibu hema yangu?
Na mzee wa mababu, pole mzee wa mababu,
Hii ndiyo maana sipendi kushirikiana na wachawi wadogo wadogo. Je, unaona tatizo ambalo alifanya?
nimeiona mzee wa mababu.
Basi
Na amesahau ya kwamba kwa ukoo wa Magdalene ni sisi tulipeleka hiyo uchawi, ndio ikaenea boma mzima. Anakuja analeta kifua hapa, kwa nini?
mababu zake walikuja kwangu mimi nikaweze kuwasaidia, na tukaweka ahadi kati yangu na mababu zake. Sasa yeye anadiriki kuwa nani? Yeye ndiye na ambaye anajifundisha uchawi, bado hajamaliza hata miaka 100. Mimi nimefanya uchawi kwa miaka kupita 1021 sasa. Mwaka 1021 nikifanya kazi ya uchawi na kutumikia mababu. Je, yeye anafikiri kuwa nani?
Mzee wa mababu, samani, tuendelee na kazi yetu. Usikasirike, kwa maana huyu ni mgeni kwa hiyo boma, na huwa anatolewa kama kuna jambo mbaya imetendeka, na amekuja na njia mbaya, itabidi.
Toleo wa mwisho haimaanishi ya kwamba anaweza kuja kunivuruga mimi. Basi Magdalene bado yuko hospitalini
Ndio mzee wa mababu.
na dada Sara ameshindwa kumsaidia. Mimi nashangaa kwa nini hao watu wa wokovu wanajifanya kuwa wameokoka na ni maskini hohehahe.
Sasa ndio hiyo swali langu,
Wamekwamilia wokovu wao ili hali ni maskini hohehahe.
hawawezi saidia hata ule mwenye ameumia.
Mbona wasikuje kwangu mimi niwapatie mali? Kama Mama Shifuna, wewe unajua kwamba mali yote inatokana kwa mizimu hii.
Ndio mzee wa mababu. Mzee wa mababu, naam,
Dada Sara hawezi hata kumwokoa mtoto Magdalene. 50,000 pekee inamshinda,
imemshinda.
na bado anajiita eti ameokoka. Ameokoka kaokoka nini? Ameokoka makwapa. Wokovu ni nini la maana na ambao wanaona kwa wokovu wao?
Na mzee wa mababu, kumbuke mfalme wakati alinipigia simu aliniambia Magdalene hana damu na anaweza poteza maisha yake wakati wowote. Kwa hivyo mzee wa mababu, sisi tubaki tukifurahia, ambapo akikufa huko na uwezo wa kwenda kumchukua mahali pale na tupate mwili wake.
Mama Shifuna,
Na mzee wa mababu,
usikuwe na shauku, kwa kuwa yoyote na ambaye atadiriki kuvunja na kuvuka mipaka yangu tena atatokomea jinsi huyu anatokomea sasa hivi.
naomba ukamwamshe mzee wa mababu.
Wewe siku nyingine ukidiriki kuvuka mipaka na kujaribu kutafuta hasira yangu mahali na ambapo iliko, nitakuangamiza niangamize watu wako, niangamize babako, mamako, watoto wako pamoja na ukoo yenu yote.
Niangamize, usiangamize, usiniangamize, usiangamize, usiangamize, usiangamize. Mwisho, usiangamize. Wacha wakue uhuru
Ninaweza nikaamua sasa hivi na ukoo yenyu itokomee, isahaulike,
sana, ke mwisho
na kwenyu kubaki kukiwa kiwanja.
sana.
Jina ya mababu yenyu itokomee, watu wasahau kana kwamba mumewahi kuwa katika ulimwengu huu.
Tutaki kusaulika tena, samehe.
We mwanamke, kuanzia leo ukitumwa mahali, enda na heshima zako. Wacha kutoa cheo ya wazee wa mababu wa nyumbani, unatuletea huku kwenye tuliko sisi na Ezemo, kwa maana sisi ndio waanzilishi wa mizimu, na inafaa hata kama kosa imetokelezea, unakuja kwa utaratibu na unaheshimu huyu mzee, kwa maana ndiye ameshika hanga yote ya ulimwengu. Tumeelewana?
Sawa Sifuna, muongeleshe asiniangamize wala familia yangu yote.
Kumbuka hii uchawi, yeye ndiye alikawia babu yako, na ndio maana babu boma yenu yote ilipata uchawi, na ndio maana hata we mwenyewe ukawekwa pale kama malikia, lakini unakuja na kifua kwa ajili wewe ni malikia. Kumbuka huyu ni Ezemo, kumbuka huyu ni Ezemo na kuna Ezemo mwingine. Tumeelewana?
Ndiyo Masifuna, nimekusikia.
Muombe msamaha
Naomba msamaha, uweze kunisamehe kwa kila jambo na kila neno ambalo limetendeka.
Basi kama unataka msamaha kutoka kwangu, ni lazima utamleta kunguru.
Unisamehe, unisamehe. Ai, kitoka wapi tena?
Unaniuliza
Hai,
mwanamke, unaniuliza?
nitajaribu niwezavyo.
Nisikilize na unisikilize kwa makini sana.
Nasikia.
Leo hii ni siku mbaya. Utamleta kunguru
Naam, nitatafuta, nitang'ang'ana kwa uwezo wangu, nitaleta.
pamoja na kuku mweusi.
Naam, nitaleta kwa uwezo wangu, nitaleta.
Ondoka.
mzee wa mababu,
Ndiyo mama Shifuna,
samahani, kwa maana wewe ni Ezemo mwenye najua ulimwengu mzima, na haya yote imetupata. Ameomba msamaha na ataleta kilicho chake ili ile boma iendelewe na uchawi. Ile kitu nataka tufanye sasa hivi, kwa maana tayari ushaona dada Sara ana uwezo wa kumanage kulea huyo, kutibu ule msichana, na msichana anahitajika damu. Wacha msichana afariki.
ndiyo wakati na ambapo msichana huyo atafariki, tutaenda na kuiba mwili wake.
Ndio mzee wa mababu. Asante mzee wa mababu,
Baada ya kuiba mwili wake, tutaufufua na tutairejesha katika kazi.
asante mzee wa mababu. Mi naomba niondoke niende baharini, kwa maana tunaenda kukamilisha ile jini makata yenye ilifaa kuwekwa kwa ule mtoto.
Kabla ya wewe kwenda baharini, nenda, chombo hichi kitakuelekeza mpaka mle na ambapo mtoto huyo aliko.
Ndio mzee wa mababu,
Itupe katika lango kuu la kuingia kwenye hospitali hilo.
ndio mzee wa mababu,
Hakikisha hakuna mtu yote ambaye amekuona, kisha urejee.
ndio mzee wa mababu, ndio mzee wa mababu,
Kazi yako utakuwa umeikamilisha.
ndio mzee wa mababu.
Nenda mama Shifuna, lazima ukoo yenyu itarejea kupamba mahali hapa, la sivyo mtakiona kilichomtoa kanga manyoya shingoni. Mbwa nyinyi kumbavu zenyu.
Na nimeenda. Sijaenda, niko papa hapa, hakuna niendako.